Akizungumza na waandishi baada ya kukabidhi mabati kwa ajili ya msikiti uliopo Maungani, meneja masoko benki ya PBZ ndugu Mohamed Nuh amesema benki yake ipo kwa ajili ya wananchi wa rika zote. Mohamed amesema msaada huo utawasaidia waumini pindi utakapomalizika msikiti huo.
Kwamba sisi ni benki ya watu, chaguo la watu. Na ili uwe benki ya watu na uwe chaguo la watu, lazima uwe nao hao watu katika shughuli zao tofauti za kijamii. Leo hii tumekutana hapa kuwasaidia ndugu zetu kujenga eneo lao la ibada. Mungu awasaidie likamilike salama. Msaada wetu tuliotoa utawasaidia kuwafikisha hatua ya ziada, na pia waliokuwa tayari wengine kuwachangia tunawakaribisha.
Akitoa shukrani kwa uongozi wa PBZ, imamu wa msikiti huo Hassan Hamisi Mselem amesema msaada huo utatumika kama ulivyokusudiwa na kuwaomba wafanya biashara na wenye uwezo kuwasaidia ili kumalizika msikiti huo.
Ukweli msaada ambao umetupa utatufikisha mbali na ni hatua nzuri ambayo sisi tunahitaji. Na vile vile msitoke kutuongezea misaada mingine, kwani sisi bado ni wadhaifu na tunahitaji misaada mingi kutoka kwenu. Na vile vile tunashukuru kwa msaada huu wa msikiti hapa, watapata watu kusali kwa karibu zaidi, kwani hapa na iliko misikiti mingine ni masafa marefu. Kwa ajili ya kupunguza masafa hayo, ndio maana tumeamua kujenga msikiti huu kwa kushirikiana sisi wananchi pamoja na misaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali.
Nikiripoti, mimi ni Spetu Amur wa ZBC.